Mtazamaji, tukiachana na hiyo, tuangazie taarifa nyingine ambapo viongozi wa kidini, mashirika ya kijamii na wawakilishi wa watu wanaoishi na ulemavu katika kaunti ya Kakamega wamewataka viongozi wa kisiasa kukoma kutoa vitisho kwa Wakenya na badala yake kusitisha kampeni za mapema na kuwashughulikia Wakenya. Viongozi wa kidini wakiwemo wale wa NCCK, KCCB na SUPKEM wameungana na mashirika ya kijamii kuwataka viongozi kuwajibikia maslahi ya Wakenya badala ya kutoa vitisho na matamshi ya kuudhi ilhali Wakenya wanazidi kutaabika. Viongozi hao wametoa wito kwa Rais William Ruto na Bunge la Kitaifa kushughulikia suala la tume ya IEBC ili maandalizi ya uchaguzi yashughulikiwe kikamilifu.
Urge the President and Parliament to fast track the reconstitution of the IEBC as well as other legal and constitutional reforms in preparation for 2027 general elections and allow constituencies and wards that do not have representation to undertake their by-election. Most importantly, we demand that the reform process be people-driven. National Registration Bureau to fast-track new registration as well as run campaigns for ID collection lying in Huduma centers and chiefs offices.
Wameanza kutoa vitisho kwa Wakenya kwa jumla, sijui wanalenga nani. Wanatoa vitisho na hasa mno wale wafanyikazi wa umma ambao yafaa watoe huduma kwa wananchi wote bila ubaguzi na wasiweze kujihusisha na siasa. Ni kana kwamba sasa hata civil servants wamekuwa na siasa na unatoa vitisho kwa Wakenya kwa jumla, na hilo sio jambo ambalo linaweza kujenga serikali, ni jambo ambalo labda litafanya maendeleo yaweze kurudi nyuma na shida nyingi za kiuchumi na ambazo tunapitia katika nchi yetu.
Ni mapema sana kuweza kufanya kampeni ya mapema na kuacha kufanya maendeleo. Wananchi wanaumia wakati wametoka katika ile NHIF wamekuja kwa SHIF SHA.
Waonyeshe heshima katika mikutano ya hadhara. Hatutaki kuona mavurumai, maneno kutusiana, na wao ni viongozi, sisi tunataka kuiga mienendo yao.
That no effort has been undertaken to ensure that this is actualized and our youth are languishing in poverty because of unemployment, leading to drug and substance abuse and insecurity. We acknowledge the plan by the county to establish a motorcycle assembly plant in the county, and it was even highlighted in the county CIDP.
Political leaders in Kakamega have perfected talk with nothing to show in terms of implementing what they promised the public in their manifestos.